Sijui kama unashakutana na hali ya namna hii kwenye biashara yako kwamba kuna shughuli ambazo unazifanya lakini mwisho wa siku hazikupatii yale matokeo ambayo unahitaji kwenye upande wa kuweza kuongeza wateja ambao unahitaji na kuweza kuongeza kiwango cha mauzo ambacho unaona kitakusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye biashara yako. Lakini hizi shughuli zingine ambazo unazifanya inawezekana ulikuwa na imani nazo kwamba zitakusaidia kuweza kuongeza idadi nzuri ya wateja. Ulikuwa na imani zitakusaidia kuweza kuongeza kiwango kizuri cha mauzo kwenye biashara yako, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Sasa unapaswa kuweza kufanya nini ili mwisho wa siku hizi shughuli ambazo unazifanya zinakupa matokeo madogo ambayo inawezekana hayakuwa kwenye malengo yako? Unapaswa kuweza kufanya nini? Sasa kwenye somo la siku ya leo nitakufundisha kazi tatu. Kazi tatu ambazo ukizingatia kwa usahihi kwenye biashara yako, basi jiandae kuweza kuongeza idadi ya wateja na jiandae vile vile kuweza kuwa na uhakika wa kuweza kuongeza kiwango kizuri cha mauzo kwenye biashara yako. Sasa kazi hizo ni zipi? Kazi hizo ni zipi? Kwa makini sana kuweza kunisikiliza kwa maana ni somo ambalo ni muhimu sana. Sasa tukianza na kazi ya kwanza, tunasema fanya kinachokupa matokeo madogo zaidi. Sasa wewe kama mfanyabiashara jaribu kuweza kujifanyia tathmini kwamba kwenye biashara yako kwa sasa hivi unafanya shughuli gani ambayo unaona inakupa matokeo madogo kwenye upande wa kuweza kupata wateja na kuongeza mauzo ambayo unahitaji. Ni shughuli gani? Hebu ziorodheshe. Alafu ukiziorodhesha, basi kwenye hii kazi ya kwanza nizifanye zile shughuli mara mbili hata mara tano zaidi ya ulivyokuwa, zaidi ya unaofanya sasa hivi. Tuchukulie mfano wewe ni mfanya biashara na moja kati ya njia ambayo unaitumia kuweza kupata wateja na kuongeza mauzo kwenye biashara yako, tuseme kupata wateja, ilikuwa ni kuweza kufuata watu kwenye inbox kwa kutumia SMS na kufanya matangazo ya kulipia. Tuseme hizi ndio njia ambazo zinakupa matokeo mazuri ya kuweza kupata wateja na kufanya mauzo ambayo unafanya kwa sasa hivi. Sasa tunaposema kwamba uweze kufanya zaidi kile ambacho kinakupa matokeo madogo, tunamaanisha kama ulikuwa unaongea na watu wawili kwenye biashara yako, basi ongea na watu labda ni 10. Kama ulikuwa unafanya matangazo ya budget ya dola 30 na unapata matokeo ambayo ni madogo kwa tangazo ambalo inawezekana kuwa ni zuri na la kuweza kukupa matokeo mazuri, ina maana ongeza bajeti yako ya matangazo. Kama ulikuwa unatumia SMS kwa watu watano ndipo uweze kupata mteja mmoja, basi ongeza idadi ya wale watu ambao ulikuwa unatumia SMS. Sio tuko pamoja? Kwa hiyo fanya zaidi kile ambacho kinakupa matokeo. Ndio kinaweza kikakuia ugumu kidogo mwanzoni jinsi unavyoanza kuperform au kufuata hii principle au hii kazi, lakini ni kazi ambayo haitaweza kukuangusha. Ndio maana ukiangalia kwa ndugu zetu ambao wanafanya biashara za mtandao, mtu anaweza akawa anaanza biashara mtandao, hana skills zote ile ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia, hana skills ya kuweza kuongea kuhusiana na fursa au tunasema bidhaa ambayo unayo, lakini kwa sababu anafanya zaidi kuongea na watu wengi zaidi, lazima anapata matokeo hata kama kwa na skills. Sasa the same applies. Wewe ambaye inawezekana kwa sasa hivi una ujuzi fulani, una skills fulani na zinakupa matokeo fulani ambayo ni madogo kwa sasa hivi kwenye biashara yako, fanya kile zaidi. Na maana tumeelewana hapo. Namba mbili, boresha kile ambacho hakikupi matokeo au kinakupa matokeo madogo. Unaweza ukaamua kuweza kufanya zaidi kile ambacho kinakupa matokeo madogo, lakini bado kikawa kinakupa matokeo ambayo hauridhiki nayo, kwamba kama ni idadi ya wateja kwenye biashara yako inakuwa ni idadi ambayo haujaridhika nayo. Kama ni kiwango cha mauzo unakuta ni mauzo ambayo haujaridhika nayo. Sasa muda mwingine kile ambacho unakifanya zaidi unakuta hakina ubora wa kuweza kupatia matokeo ambayo ni unahitaji. Kwa solution ya kufanya zaidi kuweza kupata matokeo mazuri ni kuweza kuboresha kile ambacho unakifanya zaidi, alafu akikupe matokeo ambayo unahitaji. Tukimaanisha kwamba haikupi au hakikupi wateja kiwango cha wateja ambao unahitaji, haikusaidii kuweza kuongeza kiwango cha mauzo ambayo unahitaji. Kwa hiyo boresha kile ambacho unakifanya zaidi, alafu unaona hakikupi matokeo au bado kinakupa matokeo ambayo sio ya kuridhisha. Hiyo ni kazi ya pili ambayo unaweza ukaifanya. Namba tatu, fanyia kazi mbinu mpya kwenye biashara yako. Unaweza ukafanya zaidi lakini bado matokeo yako ni mabovu. Ukaboresha, ndio ukaimprove kwenye kupata matokeo mazuri, lakini ikafika sehemu ukastuck, ukashindwa kuweza kuendelea zaidi kupata matokeo ambayo unahitaji. Tukimaanisha kwamba ukashindwa kuendelea kupata wateja zaidi ya pale ambapo sasa hivi inawezekana unapata, ukashindwa kuweza kuongeza kiwango cha mauzo zaidi ya kile ambacho unakifanya kwa sasa hivi kwenye biashara yako. Sasa ukiona umestack kwenye sehemu moja, umestack kwenye aina fulani ya matokeo ambayo unataka kuweza kupiga hatua zaidi ya pale, njia nyingine ya kuweza kuzingatia ni kuweza kutafuta mbinu nyingine au kutengeneza mbinu nyingine ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kubadilisha matokeo ambayo unapata kwa sasa hivi. Sasa hizi ni kazi tatu ambazo kama mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye unapata matokeo ambayo sio ya kuridhisha kwenye biashara yako, nikimaanisha upate kiwango kizuri cha wateja, Nikimaanisha kwamba haupati mauzo mazuri ambayo yalikuwa kwenye malengo yako. Fanyia kazi kazi hizi tatu au mambo haya matatu, yazingatie sana kwa makini na utaanza kuona matokeo kwenye biashara yako. Ni kazi ambazo mwenyewe binafsi zinasaidia sana. Ni kazi ambazo zimekuwa na matokeo makubwa sana kwenye shughuli ambayo naifanya. Na baadhi ya wanafunzi wangu ambao nimekuwa nikiwaelekeza vitu hivi kuweza kufanya kwenye biashara zao, wamekuwa wakipata matokeo mazuri zaidi. Na kuna engo nyingi sana. Kuna mwingine inawezekana una post content ndio zinakuletea wateja. Kwa tukifuata ile kazi ya kwanza kufanya zaidi, ina maana kama ulikuwa na post content moja na kuletea wateja labda ni wawili, utakuweza kuongeza idadi ya wateja wengi zaidi, unafanyaje? Post content nyingi zaidi au tengeneza content nyingi zaidi. Tuko pamoja? Kwa kuna ni principle fulani ambacho ukikiapply vizuri, hizi kazi tatu ukizifanya vizuri kwenye biashara yako, lazima utakuwa na uhakika wa matokeo. Ndio hatukatai kwamba itatumia nguvu sometimes, muda zaidi, lakini all in all, kwa sababu tunatafuta pesa, ni lazima tuweze kuzifanya tuweze kupata matokeo mazuri. Au labda kama ni wafanyakazi, basi wafanyakazi wako uweze kuwasisitiza, kuweza kuhamasisha kufanya hivi vitu vitatu zaidi. Kama ndio mwenye binafsi, lazima uweze kufanya hivi zaidi. Kwa hiyo hizi ni kazi tatu ambazo ukizifanya kwa usahihi kwenye biashara yako, lazima utaongeza kiwango cha wateja, utaongeza kiwango cha mauzo ambayo unahitaji. Mpaka hapa tumefika mwisho. Sasa kwa ushauri na mafunzo yatakao kusaidia kuongeza idadi ya wateja na mauzo kwenye biashara yako, usite kuweza kunipigia kwenye namba yangu hii hapa ambayo ina display kwenye screen yako hapo. Na hii ni mahususi kwa wale ambao inawezekana unapata changamoto ya kutopata wateja ambao unahitaji, au umekuwa na mtindo kwenye biashara yako wa kutopata wateja kwa kusuasua. Mauzo hayaongezeki, wateja ni wa kusuasua, tena wateja wengine unakuta wateja ambao unapata pia ni wateja ambao hawaleti faida muda mrefu kwenye biashara yako. Sasa kama unataka training binafsi au ya wafanyakazi wako ambayo itakusaidia kuweza kuongeza idadi nzuri ya wateja, kuweza kusaidia kuweza kuongeza kiwango kizuri cha mauzo kwenye biashara yako, usite kuweza kunipigia kwa namba hii ambayo unaiona hapo mbele ya screen yako, unaiona hapa mbele ya screen yako 0678 0103 38. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Usisahau kuweza kusubscribe kwenye channel hii kuzidi kujifunza zaidi.